Pindi uongozi unapoboronga, inatakiwa tuseme ukweli ili tujenge hivi vilabu. Viongozi wa Simba wakikosea wanatakiwa wasemwe, viongozi wa Yanga wakikosea wanatakiwa wasemwe. Lakini wenzetu huku upande wa pili hawaongei kwa sababu tayari kila kitu chao kinaonekana kiko perfect kutokana na matokeo yao wanaoyapata, kwa sababu timu yao inafanya vizuri. Na hii kama kipindi kile sisi Simba wakati tunafanya vizuri miaka 4, ilikuwa mtu ukitokea ukiongea neno lolote lile katika kuikosoa timu ili timu ikae sawa, mashabiki wenzao wanakujia juu. Ndio sasa na mashabiki wa Yanga. Lakini uongozi wa Yanga uko vizuri kabisa. Yaani nakwambia uongozi wa Simba uko timamu kuliko uongozi wa Yanga.
Vitu viko sawa.
Umeelewa? Kwa sababu angalia hii ni kesi ya ngapi? Hakuna mchezaji Yanga anayeondoka asiwe na kesi nyuma.
Asiwe na madeni.
Umeelewa? Madeni, kesi za ajabu ajabu, kwa sababu wachezaji sasa hivi hao wana vyama vyao vya kutetea haki zao. FIFA wanawatetea sana wachezaji. Kwa mchezaji unapomfanyia jambo lolote la kudhulumu stahiki zake, pindi unapomwacha, unapomvunjia mkataba, haki zake ukiwa hujamtimizia, lazima ataenda FIFA. Umeelewa?
Okrah ameingia na kucheza mechi kama mbili tatu tu, baada ya hapo
Kaingia dirisha dogo, wamemsajili kwa mbwembwe, kaletwa mpaka sijui na sanduku mle ndani kwenye mapinduzi. Umeelewa? Wamemtengenezea mpaka kinyago kile, naye awe kama Osimhen. Mwisho wa siku wamemwona hafai, mwacheni basi kwa usalama, mpeni stahiki zake aondoke. Unapomvunjia mtu mkataba, maana yake watakuwa uhakikishe kwamba mfuko wako uko vizuri, umlipe haki zake aondoke. Na mbaya zaidi, Yanga juzi tu hapo walikuwa na kesi ya FIFA, walifungiwa mpaka kusajili, mpaka wawalipe madeni baadhi ya wachezaji ambao walipeleka kesi wapi FIFA. Umeelewa? Hajamalizana na lile tayari Okrah Magic tena anaenda tena naye FIFA. Ina maana kule FIFA sasa hivi tayari ushaitengenezea sifa mbaya. Ndio maana mimi nawaambia wakina Godi, si mwalimu Wanga, wanaosema kwamba watu wa Simba tunaichafua brand yao, JB anaichafua brand yetu. Sasa kama hapa utasema JB anaichafua au wao wenyewe ndio wanaichafua brand yao. Umeelewa? Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanaichafua brand yao, hawawezi kuilinda brand yao. Simba ushawahi kusikia kuna kesi ndogo ndogo za ajabu? Umeelewa? Hakuna vitu kama hivyo. Ukimalizana na Simba, ikimaliza uongozi wa Simba, ukiona huyu mchezaji hatumuhitaji, tunamvunjia mkataba, basi ujue ashamwandalia kila kitu, bwana chukua chako. Tumevunja mkataba na nani yule Pao Marijobe. Umeelewa? Kimya kimya kaondoka safi. Kina Mugalu ameondoka safi, kina Kagero ameondoka safi, kina Tadeo Lwanga ameondoka safi. Yaani kila mtu akiondoka Simba anaondoka pasipokuwa na mashaka. Kina Banda wamevunjiwa, umeelewa bwana? Kina Junior Lusoko nani Junior Lukosa, umeelewa bwana? Wote wamefanya nini? Wamevunjiwa mikataba. Lakini Yanga wao kila mchezaji wanamvunjia mkataba, mpaka makocha, umeelewa bwana? Mpaka makocha Hadi Okwa naye vile vile alichukuliwa akapelekwa kwa mkopo EF, umeelewa bwana?
hadi Okwa.
Baadaye watu wakavunja naye mkataba akafanya nini? Akaondoka. Umeelewa? Hakuna. Sio Okra. Okwa hakuleta kesi Simba, wala hatujapata kesi aina yoyote. Mchezaji ambaye amesababishia kesi Simba ni Sakho na wale Dangwesi, kwa kutokana na yule wakala wao ndio wale wadhulumu wale timu ya Dangwesi. Yaani wakala wale maagent ambao wanamuendesha yule Sakho ndio waliomdhulumu nani? Waliodhulumu timu ya Dangwesi. Wale Dangwesi ndio wakawadai Simba. Lakini Simba wakawapa maelekezo tu, bwana, sawa, wewe jaribuni kuongea na nani? Na kampuni ambayo inamuendesha Sakho, sisi tushamalizana nao. Umeona kitambo sana. Kwa hiyo sisi kesi za ajabu ajabu uongozi wetu sisi hakuna. Umeelewa?
Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga bado wanajitafuta katika uongozi wao. Japokuwa makala ni nyingi sana mitandaoni kwamba Engineer Hersi na wenzake wanafanya makubwa mengi ndani ya Young African, lakini kwa upande mwingine bado wanatakiwa kujitathmini.
Unapozungumzia uongozi usiangalie kwenye pichi tu peke yake. Tatizo la mashabiki wa mpira wengi, effect zote wanaziangalia kwenye pichi. Unapozungumzia utendaji wa uongozi kwenye club, unatakiwa uzungumzie nyanja tofauti tofauti. Umeelewa? Kuna out of the pitch, kuna on the pitch. Out of the pitch ndio itapelekea on the pitch iwe nzuri. Umeelewa? Na kama out of the pitch hauko vizuri, basi lazima utatumia mambo ya ajabu ajabu ili kufanya on the pitch kuonekane kuko kizuri. Na kuna baadhi ya viongozi wanaweza wakatumia matokeo mazuri, wakatengeneza matokeo mazuri ya on the pitch ili yaboronge huko out of the pitch. Umeelewa? Kwa sababu unapozungumzia club ili uwe na timu bora, umeelewa? Unatakiwa uwe na uongozi bora.
Na uongozi bora ndio utakaopelekea uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora, afu uwe na mashabiki bora. Umeelewa? Lakini mashabiki bora huwa mara nyingi wanatengenezwa na matokeo bora. Sasa matokeo bora yanapotokea huwa mara nyingi mashabiki huwa hawaangalii uongozi una ubora kiasi gani, huwa hawaangalii. Si umeelewa? Huwa hawaangalii uongozi una ubora kiasi gani au una makando kando ya kiasi gani. Huwa mara nyingi wao wanaangalia matokeo tu. Umeelewa? Na nilishakupa mfano hata Simba kulikuwa na mapungufu mengi sana. Kipindi kile cha miaka 4 mapungufu yalikuwa mengi, la katiba ilikuwa hovyo, vitu vingi vilikuwa hovyo hovyo, shagala bagala.
Lakini
Lakini huwezi kuoji kwa sababu gani? Ukioji wenzio wanakujia juu kwa sababu matokeo ni mazuri. Na Yanga nao sasa hivi unaona masuala aliyozungumza Magoma ni masuala nyeti kabisa, ni very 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 issue. Ni very sensitive. Lakini wana Yanga wamemjia Dudan Magoma. Kwa nini wanamjia juu? Kwa sababu timu yao inafanya vizuri. Wao wanaona kama Magoma anataka kuwarudisha tena wapi? Nyuma. Lakini kitu alichozungumza ni uhalisia. Si umeelewa? Ni uhalisia mtupu. Kwa hiyo wewe sasa hivi unaweza ukamuimba sana Hersi Said.
kwamba ni kiongozi bora.
Ni kiongozi bora. Hata mimi na appreciate ni kiongozi bora. Umeelewa? Lakini kuna baadhi ya kamati zake tendaji zinawezekana zikawa zinamwangusha. Yeye sasa anatakiwa awe mkali na hili akiwa kama rais.
Madeni asipitie.
Madeni kwa sababu hizi ni kamati za sajili. Umeelewa? Inawezekana ndio zikawa zinamwangusha. Au kamati za fedha ndio inawezekana zikawa zinafanya nini? Zinamwangusha. Hawezi mambo yote akatenda yeye. Kwa sababu kamati za usajili ndizo zinazopelekea kuleta sajili zilizokuwa mbovu na kuitia hasara timu. Na hata hii ili group lake la wanasheria vile vile, kamati ya wanasheria wanaodili na masuala ya sheria ndani ya Yanga, kina Simon, inawezekana wakawa wanamwangusha nani? Rais wao. Umeelewa? Kwa sababu mikataba wanaoingia ndio inayopelekea kuleta matatizo baina ya vilabu na wachezaji wanaokuja kuingia kandarasi na nani.
Sio watu makini.
Inawezekana ikawa sio engineer. Umeelewa? Engineer inawezekana yeye ameplay part yake. Hizi kamati anazoziteua ndizo zinazofanya zinamharibia. Leo kila kitu huwezi ukamlaumu Mama Samia. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao amewateua katika kusimamia hizo nyanja. Na ndio maana sasa yeye akishaona mbona baraza hili la mawaziri kuna waziri fulani na fulani na fulani wizara zake haziendi vizuri, anatengua anaweka nini? Ndio kazi ya engineer, naye anatakiwa apitie kamati zake aziangalie. Hizi timu zilipofikia zimefikia mahala pazuri. Timu ambazo sasa hivi kuna watu wanahitaji kuja kuwekeza wako nje ya nchi kuja kuwekeza ndani ya Simba na Yanga. Lakini kama hazitakuwa katika mstari ulionyoka, makando makando akiwa mengi, tayari tunawatisha hata wawekezaji wakubwa, umeelewa bwana, au wadhamini wakubwa kuja kuzidhamini hivi vilabu kutokana na haya makando makando.
Sababu ya makando kando
Kwa sababu wewe juzi tu hapo kulikuwa na kesi kabla hadi usajili halijafunguliwa, Yanga walizuiliwa kusajili kwa sababu kuna wachezaji wanawadai nini Yanga wamewavunjia mikataba, kina Bigirimana, si kina Kambole, si kina wachezaji wengi, umeelewa? Lile linaonekana kama limeisha, wamefunguliwa kusajili tayari, Okrah Magic naye anakuja naye anadai, na hatujui tena kuna nani mwingine atakuja atafanya nini, atadai. Kwa hiyo hii haileti taswira nzuri kwa hivi vilabu vyetu. Yaani status tuliokuwa nayo sasa hivi ni kubwa, ligi yetu ni kubwa, na hivi vilabu status yake ni kubwa. Unapozungumzia Yanga leo ukitaja timu 15 bora Yanga yumo. Unapozungumzia timu 10 au 8 Simba yumo. Umeelewa? Kwa hiyo ni vilabu ambavyo vinahitaji vikacheze African Football League. Leo FIFA wanaitambua Yanga, FIFA wanaitambua Simba. Alafu sisi wenyewe ndo tunavitia aibu hivi vilabu. Tunaishusha brand yetu.
cha kukemea.
Ni vitu vya kukemea.
Sasa Jibili, tukiachana na swala la Okrah na madeni ambayo Young African wanayo, walicheza mchezo wa raundi ya kwanza wa ufunguzi wa klabu bingwa barani Afrika na dhidi ya Vitalo na wakapata ushindi wa goli 4-0. Weekend hii tena Jumamosi ni mchezo wa marudiano dhidi ya au Vitalo. Unahisi Vitalo wametamba kweli kweli kwamba uwanja ule kule mdogo anakuja kuwakimbiza huku na kufanya comeback ya kwenda. Unahisi Vitalo wanapoteza tu muda wao au ikiwezekana wasipeleke timu kabisa uwanjani, maana kitakachowakuta Mungu ndo anayejua.
Kama ingekuwa inaruhusiwa asipeleke timu, nadhani wasingepeleka. Sasa kama ule uwanja mdogo, unasema uwanja mdogo umefungwa goli 4. Umeelewa? Wakija huku uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Yanga ndo kazoea sasa, inakuwaje? Maana kule Yanga sio kwake. Uwanja anaotumia Yanga mara kwa mara ni huu wa Benjamin Mkapa. Sasa huku itakuwaje?
Nakwambia Ulikuwa mdogo na wabana.
Wanambana.
Wanawabana bana, wanataka huku uwanja mkubwa.
Yaani wewe ushindwe kulala kwenye kitanda cha futi 3 kale kwenye kitanda cha futi 6. Si utakuwa una bilingita bilingita tu. Kwa hiyo mimi naona yanaenda kutokea maafa. Mimi nilishazungumza, Yanga na Simba sio timu sasa hivi za kukaa kufikiria jinsi gani ya kuingia makundi. Ukiona waingii itokee tu bahati mbaya, kwa sababu Yanga tayari ameshaonyesha misimu miwili mfululizo anaingia tu direct, na aina ya kikosi alichokuwa nacho tangu uwekezaji wa GSM uingie ndani ya Yanga, sajili zinazofanyika ni bora, sajili zinazofanyika, yani hizi timu tangu ziingie kwenye masuala ya uwekezaji hazizuiliki, na huko tunakoelekea tunaweza tusizuilike hata barani Afrika na vilabu vikubwa.
Finali mkacheza wenyewe na kuelekea.
Umeelewa? Tunapoelekea huko. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naona wale Vitalo, yule msemaji wao alikuwa anatafuta kiki. Yaani alikuwa anataka ajulikane na kweli amejulikana. Umeelewa? Kwanza mimi cha kunishangaza, wewe umekuja kushindana na Yanga. Anashindwa kwenye ofisi za Yanga.
Ndio nilitaka nikuulize inakuwaje?
Ndio tunashangaa hata sisi, hata mimi mwenyewe nashangaa. Ukiongea sana maana watu wa Yanga sasa hivi sio watu wa mpira. Hawajui hata utani wa jadi. Sasa hivi wamekuwa kama adui. Umeelewa? Simu za vitisho zinakuwa nyingi, tunatishana tishana. Lakini kiuhalisia wale sio washindani wa Yanga, wale wamekuja huku kufanya utalii. Hawawezi kushindana na Yanga.
Wanatamba jamii.
Timu iliyokuja kushindana huwezi ukaikuta na tabia kama zile alizokuwa nazo yule msemaji wao. Wachezaji wanazurura zurura, mpaka jana walikuwa wanazurura zurura. Tumewaona hapa wamekuja kutafuta viatu. Umeelewa? Wamekuja kutafuta viatu, wengine wako Kariakoo wanatafuta tafuta. Hana uwezo wa kushindana na timu ya Yanga.
Msemaji kashonewa hadi suti. Kibega.
Ndio nakwambia, yani hawana, wale sio washindani, wale wanakuja kutalii. Umeelewa? Yaani ni mtu ambaye unaonekana kabisa kwamba ana njaa. Kwa hiyo anatoa zile kauli ili apate kitu fulani.
Msemaji la Vitalo?
Wa Vitalo anatafuta umaarufu, anatafuta kiki. Umeelewa?
Fika mbali anakuambia kwamba huyu msemaji hata angekuwa anaisemea timu mojawapo hapa Tanzania basi kazi ingekuwa.
Hana lolote. Sasa wewe kuahidi vitu vya kipumbavu ndio usemaje? Kwanza TFF washakataza mambo ya comedy. Yaani wewe ile comedy anaoleta wewe. Hivi wewe kwa kiwango alichofikia Yanga, mtu kacheza robo finali klabu bingwa. Ametoka kucheza finali msimu uliokwisha. Anakuja kucheza robo finali klabu bingwa. Ametoka kucheza robo finali na Mamelodi Sundowns. Kiushindani tena kazurumiwa ndo anatolewa Yanga. Hapo yule Vitalo haja msumbue Yanga, na timu ya Yanga iko vile vile. Ndio kwanza wameongeza watu, wameongezwa Dube, wameongezwa wachezaji wa aina mbalimbali. Kwenye mpira tunaongea mpira. Yanga wako vizuri, Vitalo hana uwezo wa kushindana na Yanga. Labda sijui huyo mwingine anayekuja ndo anaweza akamchallenge Yanga, lakini sio kwa Vitalo. Yanga angekuwa challenge kwa mfano kama ile timu aliyopoa Azam, wale Ipiala, wala angeweza kumchallenge Yanga. Umeelewa? Kidogo level yao wanasogeleana na Yanga. Lakini sio nani, sio yule Vitalo. Hata kwenye rank ya mpati Yanga ya 13, yeye sio 100 na ngapi huko. Bado ni mdogo sana, hana uwezo hata uwekezaji wake. Unaweza ukawa na renki kubwa, renki ndogo, lakini still uwekezaji wako ukawa mkubwa.
Ndio maana semaji lao akamwambia kwamba tunafungwa timu 4 tu na timu ambayo imewekeza 200,000, nyinyi mna mabilioni, mnatufungaje timu goli 4?
Basi asubirie hizo 8 anazozitaka. Na Yanga watu wa sifa. Yeye mwacha ongee, kitakachokuja kumkuta yule atakuja kukimbia. Umeelewa? Kitakachokuja kumkuta atakuja kukimbia. Na Yanga mpaka sasa hivi hajaweka historia ya kumfunga mtu goli nyingi kama anazofunga Simba, walivyomfunga Jwaneng Galaxy, alivyofunga Oloya. Yanga anaitafuta hiyo rekodi. Sasa angalie. Asije akala 8 pale. Hana uwezo wa kumzuia Yanga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.